Ikiwa ni sehemu ya kushiriki mapambano ya kuikinga jamii juu ya ugonjwa wa ukimwi, redio ya kijamii ya Highlands FM iliyoko mkoani Mbeya imeshiriki kikamilifu katika maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani yaliyofanyika jijini Mbeya kwa kusogeza studio zake kwenye eneo la maonyesho ya siku ya ukimwi duniani, ambapo kumekuwa na vipindi mbalimbali vilivyorushwa mubashara kwa lengo la kuelimisha jamii kuhusu masuala mbalimbali yahusuyo ugonjwa huo. Jacqueline Mwakiambike ni mkurugenzi wa redio hii ambaye anasema kuwa wameamua kufanya hivyo ili kuifanya jamii iwe na uelewa zaidi juu ya ukimwi, ambapo licha ya kuwa na matangazo ya moja kwa moja kutoka viwanja vya Ruanda Nzove jijini hapa, lakini pia redio hiyo kupitia watangazaji wake mahiri imefanya mahojiano ya moja kwa moja kupitia studio namba 2 kwa siku 2 mfululizo.
Highlands FM Radio tunashirikiana na mashirika tofauti kutoa taarifa kuhusu jinsi ya kujikinga na magonjwa kama ya ukimwi. Leo siku ya ukimwi tumeshirikiana na mashirika hayo kutoa taarifa wanafanya nini hapa Mbeya na Tanzania kwa kiujumla.
Miongoni mwa walioshiriki mahojiano hayo ya moja kwa moja kutoka viwanja hivyo ni pamoja na wadau wa ukimwi kutoka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayojihusisha na kutoa huduma za ukimwi na VVU, watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi na wasanii mbalimbali maarufu hapa nchini akiwemo Masanja Mkandamizaji.
Ulize pengine kwenye nafasi ya utumishi, unajua makanisa mengi, watumishi wengi, ukitoa elimu kama hizi wanaona kama vile humwamini Mungu hivi. Wewe kama mtumishi, lakini pia unatusaidia kupata elimu ambayo imetolewa hapa. Unataka kuzungumzaje hilo?
Unajua hata sisi pia makanisani, pamoja na kwamba tunawatibu watu kiroho, lakini hao watu pia wanapaswa kusaidiwa ili wajue pia kujikinga kwenye namna ya miili yao. Unaelewa, na jambo hili linakuwa zuri na tunapata jamii ya watu wengi, kwa sababu sisi pia kama wachungaji ni lazima pia tuwe na taifa lenye watu ambao wana afya nzuri, na tunatoka nje ya kanisa tunakuja kuambia watu wahakikishe wanafuata taratibu za Wizara ya Afya katika kujikinga na magonjwa. Ndio maana unaona hata wachungaji wameokoka wanampenda Yesu, lakini tukilala tunaweka neti. Kwa sababu mbu ikikuuma haijui kama wewe ni mchungaji, unapata COVID iko, haijui wewe ni mchungaji wala cha nini.
Wengine hawana elimu ya kutosha kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi na jinsi ya kujikinga na sehemu ambazo wanaweza kupata huduma. Kwa hiyo sisi kama UN Family tunasema kwamba tutashirikiana na nchi yetu na viongozi wetu kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa hizi taarifa na huduma kwa vijana ambao pia wako nje ya mfumo rasmi wa shule.
Mapema, tugundue afya zetu, kujua afya zetu mapema, lakini pia ukishagundulika tunaomba pia tuweze kuwa wazi ili tuweze kuanza dawa mapema iwezekanavyo. Lakini pamoja na hayo yote, upimaji nimeongelea, huduma endelevu nimeongelea, tohara nimeongelea, pamoja na saratani ya shingo ya uzazi, lakini pia tunaendelea kutoa huduma ya kondomu. Kama tunavyojua kondomu inazuia magonjwa ya zinaa, lakini ili mtu asiambukizwe magonjwa ya zinaa, na moja ya magonjwa ya zinaa ni pamoja na hii virusi vya ukimwi.
Mdau mkubwa katika mapambano ya ugonjwa wa ukimwi hapa nchini Tanzania ni serikali ya Marekani, ambapo redio hiyo imemwalika balozi wa nchi hiyo nchini Tanzania Donald Wright katika studio zake kuu zilizopo mtaa wa Jacaranda jijini Mbeya na kufanya naye mahojiano kuhusu maendeleo ya mashirika na miradi inayofadhiliwa inayohusiana na kudhibiti ukimwi hapa nchini.
What is the US's priority in our development goals under the new regime of President Samia Suluhu Hassan?
Very good. Yes, for 6 decades we've had a very close and friendly relationship with the government of Tanzania. And as I said earlier, since the very early days, we've been committed to helping with Tanzania's development. If you go back to the Julius Nyerere days, we helped build the highway that goes into Zambia and allows a method of transport into the country of Zambia, and that highway is still used today. Obviously, your founding father was a big believer in education. He was a teacher himself, and shared with our president the need to bring teachers, especially in the more rural areas of Tanzania. Within 4 months of that initial meeting, Peace Corps arrived, bringing teachers that would teach science, technology, math, engineering, and English, with an emphasis of the most remote areas of Tanzania, perhaps the areas that are the most difficult. You move from President Nyerere to President Mkapa.
I will tell you that he was very interested in HIV. He was determined to bring HIV under control, and it was through that during that period of time that the PEPFAR initiative took hold. If you look at the Kikwete administration, he made it clear to the United States that rural electrification was a key need that he had. And as a result of that, the administration or Tanzania applied for a grant from the United States and were awarded over $700 million to increase the electric grid in some of the remotest areas of Tanzania. And the list goes on and on. You know, we work in the health sector, and I've talked a little bit about HIV, but we also work very heavily in malaria, trying to bring the malaria epidemic under control. Tuberculosis is a major area, family planning, food insecurity. The list goes on and on. In addition to the health sector, we're heavily involved in education and trying to promote education and improve the quality of education in Tanzania. Agriculture, in many ways, this is a country of farmers, very good farmers, I have to say. And we want to do anything that we can to help increase their productivity. So for 6 decades, we've been working across the landscape of areas that we think will help Tanzania to grow and prosper.
And should we expect anything new, next steps for the fight against AIDS?
I think there's a few new things. Certainly, well, first of all, I was very pleased that your president, President Samia Suluhu Hassan, when she went to the UN General Assembly just a little over a month ago, made it clear that she was supportive of the war against HIV and signed the declaration that sets as a target date of 2030, that we would like to have this epidemic completely under control by 2030. Let me tell you, epidemic control in Tanzania is within our grasp, as it is globally. We just need to work a little harder and try to identify more HIV positive individuals, get them on treatment, and get them virally suppressed. So that will be a focus with the new administration. Let me say also, while we're talking about health and President Samia Suluhu Hassan, I'm very pleased with her new position on COVID-19. As you know, in the early days of her presidency, she asked for a expert panel of scientists and medical doctors that were Tanzanians to put their heads together and guide her on what she should do about the COVID pandemic that has ravaged not only Tanzania but the United States and countries around the world.
Hata hivyo, Radio Highlands FM kupitia kwa mkurugenzi wake imesema itaendelea kutoa huduma za habari zinazohusu ukimwi kwa jamii kwa kuandaa vipindi vitakavyosaidia kupata taarifa sahihi zihusuzo ukimwi.